Kuhusiana na mimba za mapema vimelazimu wasichana wengi kutoroka nyumbani kwao kutafuta hifadhi kwingineko. Kinachofanya hali hiyo kuwa mbaya zaidi ni kwamba mimba nyingi za mapema hutokana na tendo la ndoa miongoni mwa jamaa wa familia moja. Ruth Wamboi anaelezea changamoto wanazopitia waathiriwa wawili katika kaunti ya Trans Nzoia.
Katika mtaa wa mabanda wa Kitale Ndogo huko Trans Nzoia, tunakutana na wasichana ambao walipata mimba za mapema. Emily na Jane, ambayo sio majina yao kamili, ni wahasiriwa wa tendo la ngono miongoni mwa jamaa wa familia moja.
Ango akawa ananifuatilia, tukakuwa na uhusiano na yeye kwa mapenzi.
Emily alipachikwa mimba na mjomba wake ambaye alikuwa akimlea baada ya kufariki kwa wazazi wake.
Venye tulikuwa na uhusiano na yeye, nikapata ball. Maisha ni hadi paka unakaa tu unajiuliza sijui ujiue.
Jane kwa upande mwingine alipachikwa mimba na mwanafunzi mwenzake.
Tulikutana tu kwa shule wote na kwa amegomboa nyumba. So nilipata bond nikamwambia niko na akanitoka kaenda.
Walipata makazi mapya mjini Kitale wakifadhiliwa na mpango wa Revival na Hope Children ambao ni mpango wa shirika la Kikristo linalosaidiwa na Wasamaria wema.
Wana ugumu sasa kupata diapers, uji, unga uji wa watoto na pia sabuni.
Washikadau wanasema tatizo la mimba za mapema husababishwa na watu kutoka jamii moja.
Kwa hiyo area kuna poverty, watu wengi hawajiwezi. Sasa wasichana wanaenda kutafuta mapato kwa watu wenye wanawa mislead.
Na mengine ni kwamba wamepachikwa mimba na wengine na wazazi wao, wengine wamepachikwa mimba na wajomba wao, wale ambao wangekuwa walezi wao wakawa ni kama wamewageuka.
Lakini kulingana na serikali, baadhi ya wazazi wanafaa kulaumiwa kwa kuwalinda wale wanaotekeleza uovu huo.
Wanaokane wazazi huko wanakaa ni kama wanashirikiana na wale ambao wananajisi wasichana, tuwapewe ng'ombe, wapewe pesa. Hao hatutakuwa na huruma na hao.
Utafiti uliofanywa hivi majuzi na idara ya watoto ya Trans Nzoia unaashiria kwamba kuongezeka kwa visa vya mimba za mapema kunasababishwa na umaskini pamoja na kukosa kwa maadili katika jamii. Ruth Wamboi, Darubini.